Habari, karibuni tena katika episode yangu nyingine ambapo tunapitia forex pair. I hope tumeenjoy last week na wiki hii probably tutapata good positions kwenye market. So bila kupoteza muda nawakaribisha katika video hii fupi takriban dakika 30, 25 mpaka 30 ambapo tuta go over pairs za kwenye forex, ikiwa ni pamoja na XAUUSD, GBPUSD, GBPJPY. So stick around with me. Naomba niende moja kwa moja na kushare screen yangu ili tuweze kuanalyze soko kwa pamoja. Alright, so nadhani hapo wote tunaweza kuona screen yangu. So last week ilikuwa ni wiki I would say nzuri kwa some traders kwa sababu kuna opportunities kadhaa ambazo zilikuwa zimekuwa presented katika soko letu. However ilikuwa ni wiki muhimu sana kwa sababu ya decision ya interest rate ambayo tulikuwa tunaitegemea itatoka Alhamisi, Jumatano tarehe kumi na ngapi? Ilikuwa tarehe 17 ambayo tulikuwa tunategemea hiyo decision iweze kutoka, na of course ya news ziliweza kutoka kwamba Federal Reserve kupitia Federal Chair Jerome Powell aliweza kutangaza adjustment ya interest rate katika 25 basis point, nikimaanisha ni asilimia 0.25, ambapo basi hiyo interest rate iliweza kupunguzwa. Hakuwa na surprise kubwa kwa sababu ya interest ambayo ilikuwa ni kwa expected kwa kupunguzwa ilikuwa ni hiyo 25 basis point ambayo basically ndio iliyotangazwa. Kwa kuna options mbili. Option ya kwanza ilikuwa tuseme tatu. Option ya kwanza ni kupunguza hizo interest rate kwa hiyo 25 basis point. Option ya pili ilikuwa ni kupunguza kwa 50% basis point, lakini option ya tatu ni kutopunguza kabisa. Lakini kitu kizuri ni kwamba basi ziliweza kupunguzwa kulingana na expectation ya walio wengi. So bila kupoteza muda, kama nilivyosema, naomba niende kwenye chati zetu nikianza na GBPUSD kama kawaida, ndio pair ambayo napenda kuanza nayo. Why? Hii ni pair ambayo ina move kawaida fairly, I wouldn't say slow kulinganisha na pair zingine kama Euro USD, lakini ni pair ambayo ina move kidogo katika movements ambazo zinaeleweka na sio kwamba unaweza kupredict, lakini unaweza ukajifunza jinsi inavyo move na ukaweza kuteka advantage ya hizo movement. Yeah, so hiyo ndio maana kwa nini napenda kutrade hii pair. So bila kupoteza muda, naomba nianze moja kwa moja na kuanalyze soko, kuanalyze hii pair. So nikianza katika 4 hours, 4 hours structure, last week tulikuwa around this area. Let me see, Monday. Yes, Monday tulikuwa around this area na tuliweza kupata hizi movement ya price, ambapo tuliona price iliweza kubreak hii trend line. Hii trend line ni trend line ambayo nilichora kwenye point ya kwanza ambayo ilikuwa ni highest point kule juu. Niliskip hii na nikachora katika trend line, I mean katika hii point ambapo mpaka last week inaanza hii trend line ilikuwa haijakuwa broken kwa maana kwenda juu, lakini on Monday, nadhani hapa ilikuwa ni saa 6 tuliona hii trend line ilikuwa broken, ikawa retested kidogo hapa, ika move kwenda juu, lakini of course ikarudi tena chini, ikawa retested tena kwa mara ya pili. Hii ya mara kwanza I wouldn't say kama ni retest based on my trend line, lakini ya pili tuliweza kupata retest ambayo ni proper, price iliweza kutap in, of course ili move kidogo kwenda chini, lakini tuliweza kupata entry ya ku buy katika this point ya kwenda juu. Hapo niko kwenye 4 hours, nikienda kwenye time frame ya chini kidogo ili tuweze kuona vizuri ni kwamba yeah, hiyo trend line. Okay, let me just do this. Please ignore his. Okay, let me just hide them. Alafu nita unhide. Nilikuwa na analyze hii pair wakati fulani na nikaamua kuweka hizi comments Kwa maana expectation ya next week. However, nadhani naweza nikazi hide. Yeah, there you go. Hapa naweza nikazi hide. Kwa hiyo hapa ni kwenye 15 minutes ndio time frame ambayo napenda kupata entry zangu. Kwa kama nilivyosema hapa tulikuwa tuna break ya kwenda juu. Hii ilikuwa ni kwenye news ya last week ya when was it? Hii ilikuwa ni news gani? Yeah, hii ilikuwa ni news ya nini, FNP. Yes, I think this was FNP. Yes, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 9. Na then kama nilivyosema tuweza kupata break hapa, iku retest vizuri, lakini ikatoka ikaja ku retest hapa, tulikuwa tuna nice entry, lakini kama tunavyojua hapa juu juu kulikuwa kuna zone, price ilifika ikatap in then ikarudi chini. So depending on how unavyo trade, lakini hii movement ya last week ni movement ambayo nilikuwa na expect kwa muda kidogo. Kama mtakumbuka, let me see kama naweza nikaangalia hapa. Okay, kama mtakumbuka, I think 2 weeks ago kwenye one of my videos nilizungumzia movement ya price. Was it 2 weeks ago? Nadhani it was more than 2 weeks ago. Yes, I think two, yeah, more than 2 weeks ago. Hii movement ambayo tuliona hapa, let me do this. Yeah, hii movement ambayo tuliona ya price nadhani ilianzia mwezi wa nane mwanzoni ya kutokea hapa all the way mpaka hapa na hapa katika major structure, na hii ni movement ambayo nili predict. Of course ilikuwa ni katika higher time frame, ni major zone, ni major structure ambayo ku play out kwa kiukweli waga inachukua muda. Nikiangalia hapa hii imeweza ku play out baada ya muda gani? Let me see, kutoka hapa all the way mpaka hapa au around this area. Hii hapa ni 47 days. 47 days ndio muda ambao ilichukua kuweza kuplay out. Mwingine anaweza akasema ni muda mrefu, lakini hizi structure waga zinakuwa respected to some extent mpaka hapa. Kwa hiyo kama nikiamua kuchora Fibonacci yangu, hii structure ndio hii all the way mpaka hapo juu, na hii hapa 1.37 hiyo iliweza kuwa reached. Tuliona hapa kuna retest ilitokea, kama unakumbuka hapa kwa kuna trend line ambayo ilikuwa nimeichora ambayo ya structure ndogo, kwa sababu here's the thing, kuna structure ambazo zinakuwa ndani ya structure zingine. Kwa mfano kama hapa kulikuwa kuna structure hii hapa ambayo pia tuliona iki play out. Nitaimark nyeupe kusudi isiweze kuchanganya. Pap, pap. Let me change color hapa to white kusudi iweze kuchanganya. Kwa hii hapa kwa kuna minor structure ya kwenda chini, hii hapa ilikuwa ni ya kusell, hii hapa ni ya kubuy. Kwa hiyo sio kila wakati lazima tuangalie overall structure, na saa zingine tunaweza tukateka advantage ya hizi structure za chini. Kwa mfano kama hapa tungeweza kusell, afu hapa tukateka advantage ya kuweza kubuy from this point all the way mpaka hapa, alafu tukateka advantage ya kusell again. Kwa hiyo hizi structure huwa zinatokea ndani ya structure, then alafu mwishoni ndo tukaweza kupata very nice structure kwa ajili ya kucomplete the overall structure ya kubuy ambayo ndio hii hapa all the way mpaka hapa. Hii hapa ngoja ni mark blue ili siweze kuchanganya. Kwa hiyo kama tunavyosema kuna overall structure ambayo kwenda juu, lakini hapa kwa kuna movement ya kwanza ya juu, kama unakumbuka ilikuwa ni mwezi wa nane mwanzoni. Wengi hapa hatukuipenda sana hii structure kwa sababu ni structure ambayo ilikuwa ni very aggressive to the upside, lakini tulipata very nice structure ya kwenda chini all the way mpaka this point. Nakuja kuangalia price mara nyingi imekuwa ikitap in kwenye hizi zone ambazo waga wanasema golden zone. Nikichora Fibonacci yangu hapa tunaona price imeweza kutap kwenye 50% retracement then ika move all the way up mpaka kufikia kwenye negative 27 ambao ndio TP1. TP2 not always kwamba inaweza ikafika kama kuwa kuna momentum kubwa inaweza ikafika, lakini kama hakuna momentum kubwa to the upside au to the downside, hiyo huwa mara nyingi haifiki. Na hata ukiangalia hii structure nyingine ambayo nimeonyesha hapa chini all the way from point A to point B, utaona kabisa hapa price iliweza kutap in katika negative 27 ambayo ndio TP1. So La msingi tu ni kiukweli kuwa patient na kusubiri structure yako iweze ku play out. Saa zingine naelewa wakati tuna analyze structure mojawapo unaweza ukawa confused kwa kuona structure nyingine kubwa, lakini you have to stick na hiyo structure ambayo inakuwa ina prevail at that point. Ngoja ni remove hizi, lakini hapa lengo langu ilikuwa ni kuonesha hizi structure zote. Alright, so hapa ndo price tukaona ikaweza kumove, lakini kama nilivyosema ikaweza kufika kwenye negative 27 ambayo ilikuwa ni nani. However, tuliona sharp movement to the downside. Kama mnakumbuka mwanzoni mwa wiki ilikuwa kama around this area. Okay, let me see. No, around this area mwanzoni mwa wiki, was it Monday? Yes, Monday ilikuwa around this area. Price iliweza kumove away from this zone. Hii zone ambayo hapa kuna hizi ambazo nimezimark ilikuwa ni very strong zone. Price iliweza kumove na ikaweza kuretest. However, hapa tungeweza kupata in another high entry. Probably kuna watu ambao walifanikiwa kuipata hapo, kuna nice entry kwa ajili ya kubuy. Ilikuwa ni Monday saa 11 na nusu hapa tungeweza kupata nice entry kwa ajili ya kubuy all the way mpaka hapa, lakini kama nilivyosema, baada ya news tukaweza kupata hii sharp movement to the downside. Kwa hiyo na imekuwa very very aggressive to the downside. Nikijaribu kuchora Fibonacci yangu from point A to point B baada ya kutengeneza lower low. Let me see if I can do that. Point A to point B tunaona kabisa price imeweza kufika mpaka kwenye negative 61.8, na hii mara nyingi waga inafika especially kama kuna movement kubwa ya to the downside. Now kama nilivyosema, mara nyingi price waga ikimove mpaka ikafika kwenye around this area 50% retracement au 61%, 61.8% retracement waga inakuwa ni very nice entry, lakini again inabidi uwe kuna confirmation zako. Hapa unaweza ukasema head and shoulder pattern, unaiona. Let me just remove again this one. There you go. Haiwezi kawa perfect all the time, lakini there you go, head and shoulder. Kuna namna nyingi ya kuchora, lakini hapa tuliweza kupata head and shoulder pattern all the way mpaka ikafika huko. Oops. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni analysis ya last week. So kitu gani ambacho tunategemea this week? This week towards the end, naomba niende kwenye 15 minutes na niweze kuonyesha structure ambayo nilikuwa na concentrate nayo kwenye hii pair. Nilikuwa naangalia hii structure ambayo kama nilivyosema ilikuwa na sharp movement to the downside. Kuna vitu kadhaa ambao nataka ku highlight. La kwanza, price imefika katika area ambayo ni demand area. Demand area why? Ukirudi kushoto utagundua kwamba huku kulikuwa kuna demand area kubwa ya juu na ya chini. Demand area nikimaanisha kwamba kuwa kuna sharp movement of price kutoka chini kwenda juu, na hii area ni very key area ambayo lazima tuiangalie. Mara nyingi price waga ikifika katika haya maeneo inaweza ku stick around kwenye hilo eneo na probably ku reverse. Nimesema probably ku reverse na tumeshaanza kuona indications za kuanza ku reverse. Kama mnakumbuka Ijumaa hapo ni kwenye 15 minutes, yes, ni kwenye 15 minutes tumeanza kuona divergence. Let me just go to 5 minutes kama naweza nikaona. Yes, kwenye 5 minutes nadhani unaweza ukaona kwenye time frame. Sio time frame ambayo naipenda sana kuitumia, lakini saa zingine nikitaka kuona vitu clearly naweka kwenye 5 minutes. Tutaona divergence kwenye RSI yetu. Ukiangalia kutoka hapa all the way mpaka point ya chini hapa inatengeneza lower low, lakini momentum ya kutengeneza lower low imepungua. It's all about divergence. Ukiangalia upande wa RSI yetu, RSI iko hapa hapa, price tunaona kabisa kwamba divergence imekuwa formed. Ukienda chini zaidi utagundua kwamba ukichora trend line ndogo utagundua pia price ime break, afu hapa imekuja kuretest kwenye hii area. However, kama tunavyojua price ikianza kureverse mara nyingi huwa reverse kwa momentum kubwa, kwa hiyo tumeona inaenda juu, inarudi chini, inaenda juu all the way mpaka point hii hapa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko interested anaweza akateka advantage ya ku weka entry kwa ajili ya buys next week. So next week kitu gani ambacho nakitegemea kwenye hii pair next week? Nategemea hii trend line itakuwa broken. Ijumaa ilikuwa itakuwa broken lakini haikuweza kuwa broken.
However, naona hii trend line ikiangalia, zoom out, hii trend line imekuwa drawn from point ya juu kabisa all the way hapa, ime slash price kidogo, sio mbaya, all the way mpaka point hizo kama unavyoziona, haiko 100% perfect, lakini inaonyesha basi trend ambayo inatengeneza lower low all the way from the top to the bottom. Na hapa tunaona kama nilivyosema, price inataka ku break, inaweza ika break, inaweza si break, tutakiwa kukariri, lakini hii ni very nice area kwa sababu kuna demand zone, kuna divergence nilivyosema, kuna trend line ambayo ina indicate iko karibu kuwa broken, so mtu anaweza akateka advantage. So movement ya kwanza ambayo naiangalia, let me just unhide. Kuna comments zangu ambazo niliziweka ni unhide, alafu hide tena. Nategemea movements kama tatu next week, tatu nne nadhani kwenye hii pair. Ya kwanza ikiwa ni movement, okay, let me see kama naweza nika hide. Okay, so movement ya kwanza ni ya kubreak hii trend line. This is the first movement ambayo nategemea kutokea. Nikiangalia hapa inaonyesha let's say inaweza ka play out mpaka kufika saa 11 jioni, lakini of course hii ni kulingana na analysis zangu, inaweza katokea hivi, inaweza katoka baada ya huo muda, lakini hii ndio movement ya kwanza ambayo I'll be looking for with this pair. Lakini movement ya pili nitakuwa nategemea movement ya kwenda chini kwa maana ya kusell kabla hatujaenda tena kwenye hii Y, kwa sababu mara nyingi ukishaona line inakuwa broken, maana yake tunatengeneza structure nyingine ambayo kama kawaida tunavyofahamu mara nyingi tukichora Fibonacci yetu baada ya hiyo trend line kuwa broken, tunabidi tupate kitu kama hiki hichi hapa. Naweza kisiwe perfect kabisa, let's say from this point to this point. Oops. Tukapata hii structure ya kutoka nimechora vibaya. There you go, naomba nichore mpaka hapa, nikimaanisha kwamba price itatoka, itakuja hapa, itarudi hapa, ita retrace probably katika 61.8% au 50% retracement, alafu itaenda kwenye hili eneo. Why haya maeneo? Haya maeneo ni maeneo ambayo tunaona nini, tunaona kuna supply zone hapa, kuna supply zone kubwa na hapa kuna supply zone kubwa, lakini tusisahau hapa kuna zone kubwa, major zone ambayo kama imekuwa broken haijakuwa retested, tunategemea price ifike na kuretest, alafu tuweze kupata movement ya kwenda chini. So movement ya kwanza kama nilivyosema ya kwenda juu naitegemea, ya kwenda chini, ya kwenda juu. So it depends na wewe ni trader wa aina gani. Trader mmoja anaweza akasema anatake advantage ya hii movement tu ya kwanza, alafu anasubiri na iki retrace then anaweka entry nyingine. However, mwingine anaweza akasema, you know what, mimi nasubiri movement hizi kubwa, nikimaanisha hapa ana sell then labda nasubiri ya kusell all the way down to the downside. Lakini that is how I see na nachoka expect next week katika hii pair. So na ni kitu ambacho kiukweli sidhani unless labda price iamue consolidate, which is fine. Ikiamua consolidate, then hii ni lini? Tarehe 22. Leo tarehe ishirini na ngapi? Leo tarehe 21. Yes, of course ni kitu ambacho nategemea kwamba kita play out most likely than not, labda the same on the same day, on the same day. Let me see. Yeah, ni kitu ambacho sitegemea kama, oh sorry, nimeangalia vibaya. Natafuta hapo kuangalia hapa ni kulingana na hiyo nani yangu. Oh, doesn't show. I don't know what is happening. It doesn't show anything. Okay, probably Tuesday. Yes, probably Tuesday. Kuplay mpaka kufika hapa Tuesday probably tutapata entry nyingine ya kwa ajili ya kusell. Tukumbuke kwamba sasa hivi major structure ni ya kusell, kwa hiyo hapa itakuwa ni movement ndogo. So price ikifika hapo, here is what I'm expecting ku happen. Baada ya kutapo hapo, kuna structure kama nilivyosema, structure ndani ya structure. Kwa hiyo tuna movement nyingine kubwa ambayo naiona ni kutoka hapo kuja hapa, kuja hapa, kuja all the way down. Hicho ndicho nachokitegemea kucomplete hiyo structure ya kwenda chini. Tumeshaona kabisa kwamba price inataka kwenda chini, lakini we have to be careful kwa sababu ya tunaweza tukateka advantage ya hizo movement ndogo. Nikichora Fibonacci yangu point A, point B all the way mpaka ili eneo around this area, tunaona price most likely than not inaweza ikataka kuja hapa, lakini we have to wait and see price action inakuwa vipi. Nikiangalia kwenye ile eneo ambalo ni ya TP2, of course tunaweza tukaweka TP1, lakini kwa hii movement niliyoiona most likely than not price inaweza kuhit TP2. Nikiangalia huku kushoto, je, ni area ambayo unaweza ukasema price sellers wanaweza wakataka kuifikia. Let me see. Oops. So kama kawaida tukumbuke kwamba price huwa ina move kwenye demand and supply area. Yes, of course unaweza ukasema kwamba hiyo ni eneo ambayo price wanaweza I mean, buyers wanaweza kataka, sellers sorry, wanaweza kataka kuifikia. Though naona kuna eneo lingine ambalo ni potential ambalo halijakuwa filled, ni hili hapa la chini. However, we have to wait and see, lakini hii hapa ni very interesting point kwa sababu hapa tuliona structure ilikuwa broken to the upside, kwa probably baada ya kwenda hivi juu tunategemea kupata nice movement ya kwenda chini. Lakini hiyo nadhani probably ita play out baada ya muda. Kwa hiyo anyway, next week, kwa hiyo kuna hizo entries ambazo nazitegemea katika hii pair. Kwa hiyo you have to trade what you see, lakini tunaweza tukateka advantage ya hizo nani na news, most likely than not zitakuwa na movement ya kwenda chini kama tulivyoona, hata hii movement ya chini ilikuwa ni ya kwenye news. Of course tunategemea overall news ambazo zitakuwa zinatoka labda kama nilivyosema hivyo Tuesday, most likely than not zitakuwa ni movement za kwenda chini ambayo itakuwa ni overall movement kwa sasa hivi ya price ya kwenda chini. Alright, so baada ya kusema hayo then naomba ni move kwenye pair nyingine. Kama navyosema kwenye video zangu, hiyo pair ya kwanza napenda sana kuitrade na ni pair fulani nzuri kwa beginners, intermediate na wale ma expert wanaweza waka trade vizuri tu bila shida yoyote. So back to gold. Gold kama tunavyofahamu imekuwa so bullish. Naomba nianze kwenye 4 hours. Kwenye 4 hours kama tunavyofahamu price imeweza kubreak ile mark ambayo tunasema ni 34 34, around 34 34 34 35. Pia iliweza kutengeneza all time high, pair 3500 iliweza kuwa broken. Kwa sasa hivi tunaona price inaenda, price haiwezi kumove of course like this forever, lazima iwe na some retracement. Last week niliweza kupata opportunity kidogo ya kuweza kusell, lakini haikuwa na movement kubwa, lakini from I think was around this area baada ya kuona price imetap in kwenye supply zone, then nikapata movement ya kuja mpaka hapa ile eneo, lakini as we can see au as we know, sasa hivi price inaanza kumove to the upside. So what am I expecting next week? Sasa hivi price ya gold tunaona imegusa kwenye supply zone. Tunaona yani kama mtu akiwa ni trader wa nani wa hii pair sasa hivi movement yake haifresh sana, lakini you can clearly see kwamba price inaweza kutengeneza lower low. Inatengeneza lower low. Of course hii hapa ni exception, inaweza ikawa lower low. Hii inaichukulia kama ni exception kwa sababu ilikuwa ni during news, lakini inatengeneza lower low all the way down. Inatengeneza lower low. So hii maana yake nini? Kwamba sellers wako sokoni. Ukiangalia hii hapa sasa hivi inaanza ku expand as opposed to this one. So kitu gani ambacho mimi nakiangalia au nitakuwa interested nayo kukiangalia, most likely than not naweza nikaweka entry ya ku sell next week. Naelewa kuna watu wengine kidogo wanakuwa au say ni waoga kuweka entry za kusell, na of course inajua kuwa justified kwa sababu ya movement ya price ya kwenda juu, lakini kama nilivyosema price haiwezi always kumove kwenda direction moja forever. Kwa mimi kwa sababu kama mnavyofahamu mimi napenda sana kutumia Fibonacci. Nikichora Fibonacci yangu then naweza nikasema price imeshafika, imesha retrace around this area. Siwezi kusema kwamba structure imekuwa broken kwa sababu hii hapa ilikuwa ni exception kwa sababu ya news, lakini what I see sasa hivi price imeweza kuretrace mpaka around ile golden. Most likely than not naweza nikasubiri mpaka ikafika ile eneo. Kwa hiyo let me just show you kama nikitaka kutrade hii pair naweza nikafanyaje. Hiki ndio nitakuwa nakiangalia next week. Then Nisitake mambo mengi, nikasema you know what, naenda mpaka kwenye TP1. Why TP1? Kiukweli uweze ukajiguarantee, okay, unless labda uone further confirmation kama this area. Of course naweza nikakata TP2 nikimaanisha kwamba ni area ambayo kuna demand zone probably price itaweza kureact hapa. Kuna demand zone, of course you can see breaker structure, then nitaweza au nitakuwa very much interested. Kwa hiyo next week, early next week, kuanzia kesho nitakuwa naangalia hii entry ya kuweza kusell all the way mpaka hapo hapo chini. Lakini nikienda kwenye time frame ya juu zaidi katika hii pair, sitegemea hata hiyo price kama itaenda chini sana, most likely inaweza kaenda, lakini tutasubiri pate retracement. Nikienda hapa naona ni area nzuri ya kuweza kuexit kwenye hii trade na probably kuangalia kama kutakuwa kuna movement kidogo kwenda juu alafu tena kwenda chini. All in all, hii price nategemea ije mpaka kwenye hii zone ya chini hapa, nitakuwa very much interested kuweka entry yangu ya kufanyaje, ya kubuy. Why? Kwa sababu hii hapa ilikuwa ni support area, kwa hiyo haijakuwa retested kama support, then hapo nikitapata entry nzuri kwa ajili ya kubuy, lakini nadhani mpaka nione price action ya kwenda chini, probably inaweza ikachukua muda, inaweza ikachukua muda mrefu kiukweli mpaka ifike hilo eneo, lakini hivyo ndo tutapokuwa na trade next week hata wiki zinazokuja baada ya next week. Alright, so lastly, naomba ni move kwenye pair mwisho. Hizi pair mara nyingi movement zake haziko kama GU, lakini ukiweza kufanikiwa kupata entry unapata entry ambayo ina movement nzuri ya kwenda chini au kwenda juu. Sasa last week tuliona kulikuwa kuna break of structure ya kwenda juu kama mnavyokumbuka hii line, na kulikuwa kuna zone hapa nimeitoa, ilikuwa ni zone ambayo okay, zone bado nadhani ipo, ambapo price ilikuwa ina bounce several times. Price bahati nzuri last week tuliona ili break to the upside. Maana yake ni nini? Kwamba sasa hivi hatuko tena kwenye downtrend, lakini tuko kwenye uptrend. Lakini kama tunavyofahamu mara nyingi ikibreak namna hiyo lazima tusubiri iwe nani ifanyaje, retrace ili tuweze kupata nice entry kwa ajili ya either kusell au kubuy. Sasa so kama ni ku break structure kama unavyokumbuka price structure ya ku break imeanzia around, I would say around this area. I wouldn't say hapa kwa sababu hapa bado still ni the same nani, kwa sababu kama hapa tulisema price iliweza kugusa ikarudi chini, naweza nikasema kuanzia hapa ndo tunaweza tukasema kwamba price iliweza ku break from this area. From this najua ili retrace kidogo, lakini hii na hii mimi kwangu mimi naona kama ni sehemu ambayo inafanana, then nasubiri probably price ili retrace hapo, then tupate nice entry ya kwenda juu. Nikichora Fibonacci yangu kama kawaida from this area all the way mpaka hapo, nategemea price itakuja around this area. Kwa hiyo this is what I'm expecting kwa hii price kuweza kunani. Ikifanya the other way around, ikisipotaka kugeukia hapo, then probably nitakuwa naangalia point ya nyuma yake zaidi na kuweza kupata nice entry ya nani. Lakini keep in mind haya maeneo ambayo nayamark au nayazungumzia kama hili, lazima kuwa kuna angalau kuwa kuna demand zone. Nikienda kwenye time frame ndogo, nadhani naweza nikaona demand zone. Though kuna some demand zone ambazo waga zinakuwa broken. However, yeah, hapa nadhani nilichora demand zone. Sasa hivi price naona iko ina trade below hiyo nani, hiyo zone probably inaweza ikawa invalid. However, nitakuwa naangalia kama kutakuwa kuna demand zone nyingine, moja hapo ikiwa ni hii hapa around this area, kutakuwa kuna demand zone, na kwa kawaida demand zone nazimark green. Kwa hiyo nitasubiri price iweze kutap in hapo, then iweze kupata nice entry kwa ajili ya kubuy. Hivyo ndio tutapokuwa na trade hii pair ya GBP GBP JPY, GBP JPY. Okay, yeah. Kwa hiyo hivyo ndo natumia ku trade next week katika hii pair. However, again kama unavyosema tunabidi tusubiri structure. Nadhani kuna watu wengine wanapenda sana kuweka pending order, lakini kiukweli inapendeza ukasubiri ukaona price inafanya nini katika ile eneo lako.
Hii ni moja point of interest moja ambayo nilikuwa nimeiweka, haija break kwenda chini. Hivyo nitasubiri kuona price inafanya kitu gani kabla ya ku break hapa. Ikishindwa ikibreak hapa, maana yake najua okay, probably nataka ku sweep hizi liquidity zote, ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, then taweza kupata nice entry hapa kwa ajili ya kubuy. Kama nilivyosema, inaweza kubuy ije itoke from this point all the way mpaka huku, au itategemea na nitakapokuwa naona supply zone. Yeah, there you go. Hivyo ndo nategemea kutrade hii pair hiyo next week. Okay, so baada ya kusema hayo, nadhani hapo nimeweza kuexplore pair zote tatu. Kwa kawaida huwa napenda ku trade hizi pair na nazipenda kwa sababu ya movement zake, ni pair fulani nzuri na kiukweli kama ukizizoea nadhani hautotamani kwenda kwenye pair zingine. Pair zingine bado naendelea kujifunza USD JPY pamoja na US dollar index na yenyewe pia naendelea kujifunza na tamani kuanza kuzitrade kabla sijazielewa movements zake. However, kwa upande wa gold GBP USD pamoja na GBPJPY ni pair ambazo napenda sana kuzitrade na of course nimekuwa nikipata nice entries za kubuy au kusell kulingana na zile movements kama nilivyosema, zinaeleweka. So kama kawaida, please, hii ni for entertainment only. I like to trade kila siku ninavyosema, napenda kutrade, napenda kuanalyze soko na of course waga napenda kureflect kwenye mwisho wa wiki na kuangalia kama vile vitu ambavyo nilikuwa na anticipate vime play out au havija play out. In the future actually na plan kutengeneza video ambayo itaonyesha journey yangu ya kutoka nimeanza kutrade. Sasa hivi nakaribia miaka moja na nusu, moja na nusu, nazidi moja kwa moja na nusu, inakaribia miaka 2 tuseme. Natoka nimeanza kutrade na kiukweli kuna saa zingine unakuwa frustrated kama traders wengine, lakini hiyo ni part of the journey, lakini ni kitu ambacho sidhani kama naweza nikakiacha. So please take proper risk management kabla ya kuanza ku place entry zako na please trade safely. Till next day, next time, see you next week. Bye.